Bwana, nikupe dakika ngapi?
Za nini? Za kupiga mukadima. Ndugu zangu mimi
Eh? Karibu, karibu, karibu.
tulia wewe. Tayari. Mimi bwana aliyetoka kuzungumza hapa amenifurahisha sana. Amenikumbusha kipindi nikiwa mwalimu wa madrasa, ndio ilikuwa vitu vyangu hivyo Sheikh. Basi tu vimetoka kidogo. Bana, ndugu zangu, mimi nimepewa jukumu zito, jukumu la heshima, na singependa kurudia yale ambayo yamezungumzwa kwa sababu hili ambalo naenda kulifanya ni la upekee na ndio linaloenda kuonesha ukubwa na hadhi ya tukio la Kilimanjaro Icons kwa kesho. Yaani mambo yote ambayo tumeyafanya, baraka zote ambazo tumezipata, lakini hadhi ya tukio lenyewe, maana tukilizungumza sisi tunaonekana tunapiga propaganda, lakini hadhi ya tukio hili la kwetu, tamasha hili la kihistoria, inaenda kuongezwa na yule ambaye tunaenda kumtambulisha leo hii kama mgeni rasmi wa tukio. Kwa sababu wakati Gift hapa anatambulisha mwanzo, anasema hili tukio sasa hivi ndio habari ya mjini. Ni habari ya mjini kweli. Na nyinyi mmefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba story zote zinasimwa na tukio kubwa la Kili Icons. Tunawashukuru sana. Sasa bila kupoteza muda, na nimeelewa kwa nini wamenipa mimi majukumu ya kumtambulisha huyu mgeni rasmi. Mgeni rasmi wetu kwenye tukio la Kili Icons 2025, mgeni rasmi ambaye atakuja kuongoza tukio letu hili kwa upande wa wageni waalikwa atakuwa ni Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba. Turudie. Ni hivi, tukio la Kili Icons 2025 7 Special, mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ambaye ni waziri wa fedha. Sawa. Kama bungeni. Makofi haya na shangwe hizi ni ishara kwamba tumeleta mgeni rasmi sahihi. Kamati yetu ya maandalizi iliumiza sana kichwa ni nani ambaye atakuja kuliongezea hadhi tamasha letu. Kwa tuliona Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba anaweza kuwa mtu sahihi, na tuna sababu pia za msingi. Sababu ya msingi ya kwanza ni mdau mkubwa wa michezo na burudani. Yaani kwenye masuala ya michezo yuko. Pili, japo si kwa umuhimu sana, ni shemeji yetu. Mke wake anatoka Kilimanjaro. Kwa hiyo bibie Neema Mwigulu ambaye ni dada yetu, imetumika pia nguvu ya ushawishi kuhakikisha kwamba tunalipata hili jambo. Kwa hiyo ndugu zangu, taarifa rasmi ni hiyo, lakini na sababu nyingine ya nyongeza, sisi ni vijana wake. Tulipomshirikisha tukamwambia, kaka, hili ni jambo la familia, wewe ni kiongozi mkubwa, tutaomba mwaliko rasmi, lakini jambo tunaomba ulitazame katika sura pia ya kifamilia kama vijana wako, tunaomba support yako, utuunge mkono. Na yeye pamoja na ugumu wa ratiba alizonazo akasema nitahakikisha na kuwepo tarehe 7 mwezi wa 7 Jumatatu katika viwanja vya Chuo Kikuu cha Ushirika. Na kama haitoshi, amesema yeye mambo ya kuja mgeni rasmi anakaa tu hivi, ameomba namba. Ameomba namba kwenye Kilimanjaro Icons, kwa hiyo atakuwa ni mmoja wa wachezaji wetu kesho. Na hivi ninavyozungumza tayari jezi yake iko tayari. Kwa kesho kana uwanjani atakuja kutupa burudani. Hivyo tunaposema sisi hatuna jambo dogo, watu wa Kilimanjaro mwe mnatuelewa. Kwa hiyo kwa kusema hivyo ndugu zangu, nadhani vingine tayari vimeshazungumzwa na mimi jukumu langu linaishia hapo, nisije nikaharibu mwaliko huu kaingia dosari. Kwa hiyo nashukuru sana ndugu zangu.
Shukrani sana.